Somo la leo, kama unaandika andika, kwa nini baadhi ya maombi hayajibiwi? Kwa nini baadhi ya maombi hayajibiwi? Andika tu hivyo, alafu naamini ya kwamba siku ya leo utapata majibu ya baadhi ya maswali yako. Kwa tata pia. Kwa nini baadhi ya maombi hayajibiwi? Watu wamekuwa wakiomba, na katika dini karibia zote watu wanaomba. Zote. Sijawahi kuona dini ambayo watu hawaombi. Dini zote watu wanaomba. Lakini kwa nini baadhi ya maombi hayajibiwi? Kuna sababu nyingi sana ambazo zinasababisha. Leo nitagusia chache, alafu wewe mwenyewe utaanza kujipima mwenyewe uone ni kipi ambacho kinazuia upande wako. Nitoe sababu kulingana na wazee wa imani. Nitoe sababu kulingana na wazee wa kale tunavyojifunza. Moja ya sababu ni kwamba kuna baadhi ya maombi yanapingana na Mungu. Kuna baadhi ya maombi yanapingana na nani? Na Mungu. Biblia inasema tukiomba lolote sawasawa na mapenzi yake, yeye anatupatia. Changamoto iliyopo, hili fungu tunadhani kama vile linatufunga kwa Mungu ambaye haruhusu tuelezee hisia zetu na mawazo yetu. Haina maana hiyo. Ina maana ya kwamba ameturuhusu tuelezee hisia zetu, ameturuhusu tuelezee maoni yetu, lakini pale ambapo maoni yetu na hisia zetu zitaleta uharibifu kwetu na mpango wake, hatajibu hilo ombi. Imeeleweka hiyo? Imeeleweka hiyo? Bado. Yaani mimi napenda watu wanaosema bado ili niwasaidie tena. Imeeleweka hiyo? Asante. Labda Mungu anahitaji ya kwamba mimi niende Mwanza kuhubiri, lakini mimi nahitaji kwenda Shinyanga kuhubiri. Na Shinyanga nahitaji kwenda kwa sababu nimewamisi tu watu wa Shinyanga. Hizo ni hisia zangu. Tumeelewana? Yaani nasema watu wa Shinyanga nimewakumbuka sana, natamani niende. Mungu anasema lakini nahitaji uende Mwanza, kuna mahubiri. Kwa mimi nakazana kuomba Mungu nisaidie safari yangu ya Shinyanga. Hapo nitakuwa nimeenda kinyume na nani? Na Mungu. Na kuna ushahidi wa kutosha watu waliokwenda kinyume na Mungu na jinsi ambavyo walipingana na Mungu. Lakini la pili, inawezekana natamani kuja Shinyanga kwa hisia zangu, lakini kumbe Shinyanga kuna mtu ambaye amepanga kunidhuru na Mungu ananiepushia nisipate yale madhara. Mungu hawezi kujibu hilo ombi kama ninavyotaka mimi. Tumeanza kuelewana sasa. Tumeanza kuelewana. Kuna bwana mmoja ambaye ni nabii, ila baada ya uchunguzi wangu vizuri nikagundua alikuwa ni nabii lakini mchawi. Nimeshangaa kuna manabii lakini wachawi. Wapo, hata sasa hivi wapo. Sio kila mtu ambaye anakuambia kwa jina la Yesu pona anatumia nguvu ya Mungu, sio. Kwa makini sana. Sio kila mtu ambaye anasoma Biblia, anatafsiri Biblia, ana nguvu ya Mungu. Kuwa makini sana. Kuna wengine ni kweli kabisa wanamjua Mungu, sio kwamba hawamjui, lakini kwa kutafuta utajiri na umaarufu wameamua kupitia njia nyingine. Biblia inaita ni njia ya Baa. Kuna Mungu wao mwingine. Sasa kuna nabii mmoja aliambiwa aende kuwalaani Israeli, akahongwa na hela kabisa, lakini Mungu akamtokea akamwambia usiende. Yule nabii unajua ametajwa kwamba ni mchawi kabisa. Kabisa. Lakini sauti ya Mungu anaisikia. Hata wachawi wanasikia sauti ya Mungu. Ukitaka ujue, nenda kamuulize mkwewe na Yakobo. Atakwambia niliagua kabisa, nikaambiwa mkwe wangu ana nguvu ya Mungu, ndio maana nabarikiwa. Mpaka wachawi wanajua. Sasa akaonywa kabisa na Mungu usiende, akalazimisha. Akapanda mwanapunda wake. Kufika mahali punda akaanza kuongea, maana anaona malaika mbele anaupanga. Lakini Tunamfahamu na maombi maarufu ambaye alikuwa si kwamba anaomba, anaongea na vitu vinatokea. Anaitwa Elia. Kuna siku aliomba afe, kwani alikufa? Hamna. Mungu aligoma. Kwa hiyo kuna wakati mnaweza mkaomba hata kama ni kanisani, mkafunga na kuomba, kumbe mnaomba kinyume na nani? Na Mungu. Na hakuna kitu kibaya kama kuomba kinyume na Mungu. Yaani kupambana na Mungu ina hasara. Ngoja nikwambie, hata kwenye kazi zako kuna wakati unaweza ukaombea baraka katika biashara yako, kumbe Mungu ameamua kwa makusudi kabisa aiharibu ile biashara yako ili akupe kubwa zaidi. Kwa utalia kuomba, utaomba, utaomba, kumbe Mungu amekataa. Na unasema mchungaji unamaanisha nini? Nenda kaangalia kitabu cha Torati. Mungu anajitaja kama tai anayevuruga viota vya watoto wake. Viota kabisa. Lakini ni kiota ni cha mtoto wake, lakini kuna saa anaamua kufanya nini? Kukivuruga kabisa. Maana amegundua mtoto ni mzembe, yuko tu kwenye kiota, hataki kujenga kiota cha kwake, amezoea kile. Kuna saa Mungu anavuruga mambo yako ili upate akili. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Hilo ombi hata kama ufunge, Mungu hawezi kujibu. Hata kama ufunge. Lakini kuna wakati Mungu anakataa kutuondolea miiba au changamoto ili zitusaidie kutawaliwa, kutembea chini ya mapenzi yake. Utanisikiliza, hii itakusaidia. Na mwalimu wangu mmoja namheshimu sana sana, na amekuwa akipokea upinzani sana kwa sababu ya mafundisho yake, lakini ukimsikiliza vizuri unamuelewa, anaongea vitu vikubwa. Anaitwa Ruben Mugerwa. Huyu bwana anamfahamu, ni kichwa kingine. Yule bwana ana uwezo, yaani akiongea unajua ubongo ni mkubwa, lakini Mungu akampa kigugumizi. Umenisikia? Kama asingelipewa huenda angekuwa na kiburi. Paulo anaomba mpaka leso zake tu zikiwekwa juu ya mgonjwa shap, anapona hapo hapo. Paulo ndiye nabii pekee katika manabii wote wa Biblia ambaye alikuwa ana uwezo wa kuongea lugha za malaika. Unajua malaika wana lugha zao. Malaika huwa wakija duniani wanaongea na wewe lugha ya kwako ili uelewe, ila wakikutana wenyewe kwa wenyewe wana lugha ya kwao. Yaani hata uisikilize mpaka kesho uelewe wanaongea nini. Paulo yeye akikumbana na malaika kwa karama alizokuwa nazo, malaika hawabadilishi lugha, hawaongei lugha ya hapa, wanaongea ya mbinguni na ndume inaelewa. Ndio maana siku moja akamwambia watu, mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote hapa, lakini hamtanikuta eti nakuja hapa naongea lugha ya malaika, haiwasaidii kitu. Lakini pamoja na karama zote alizokuwa nazo, alikuwa na mwiba. Mwenyewe anakiri, anasema nimeomba mara tatu, lakini jibu la Mungu likawa neema yangu yatosha, maana nguvu zangu zinadhihirishwa katika udhaifu. Haleluya. Ile ndume ikitokea hivi, yani Paulo ukamuona tu hivi akija tu hapa, hata kiti mnaweza msimpe. Yaani hamumpi kiti kabisa kabisa kabisa. Tena mnaweza mkajaa mkutano, mnasubiria Paulo na akaja, mkampa siti ya nyuma, msijue ndio yeye. Ndio maana anawaambia Wakorinto, mmenidharau sana, mnataka nije na fimbo ndipo muelewe kwamba mimi ni mtume. Lakini maombi yake anasema kuna kitu nimeomba, Mungu ameniambia hapana. Kwa usije ukaomba kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Najua kuna swali linaweza kuibuka, mchungaji, nitajuaje mapenzi ya Mungu? Naomba unisikilize hili, ni muhimu sana. Na kilio changu tangu nilipoanza mpaka sasa hivi ni kile kile na sibadilishi. Natamani ninyi ndugu zangu mhame katika mazoea ya kidini, muingie katika mazoea ya kiroho. Haleluya.
Kuyajua mapenzi ya Mungu ni mpaka uwe mtu wa rohoni aliyejazwa Roho Mtakatifu. Na usidhani kuingizwa kwenye maji namna hii tu chap, ukitolewa yatosha kujazwa Roho Mtakatifu. La! Kasome Biblia vizuri. Wako watu Paulo aliwakuta kabisa, akauliza, hivi nyie mlipokea Roho? Walijibuje wale watu? Hata kusikia habari za Roho hatujawahi kusikia. Paulo akawashangaa, maana Paulo na yeye alidhani ubatizo pia unapelekana na ujazo wa nini? Akamwambia, "Isa mlibatizwaje?" Akasema kwa kuzamishwa. Ndume zikaanza kupokea ubatizo mpya wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Una habari hata mitume walipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste? Una habari hiyo? Ninawaomba ndugu zangu, naongea hivi nikisema ndugu zangu namaanisha nataka mjisikie kabisa mimi ni wa kwenu kabisa. Nina uchungu na nyie sana. Ninawasihi kila mtu apate wasaa peke yake na Mungu, sio jumuiya kama hii. Peke yako na Mungu, kuomba, kung'ang'ana katika miguu ya Yesu, kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna tofauti ya kuwa na Roho na kujazwa. Kuna tofauti ya chupa yenye maji na iliyojaa, tofauti kabisa. Sasa ukijazwa Roho Mtakatifu, akili yako, mawazo yako, fikra zako zinaanza kupelekana na Roho, maana amekuwa marafiki na Roho. Haleluya. Ndipo utaanza kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Kuna kitu utaomba, Roho Mtakatifu atakwambia hapa unapingana na Mungu, acha. Paulo muuliza, anasema nilitamani kwenda kwenye mji fulani kuhubiri. Anasema lakini Roho wa Bwana akanikataza. Akaniambia huko nisiende. Kuna faida sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Vingine ambavyo vinasababisha maombi yasijibiwe ni mashaka. Mashaka. Yakobo anasema mtu mwenye mashaka ni kama wimbi la bahari. Asitarajie mtu huyu atapata kitu kwa nani? Kwa Bwana. Kwa kuna vingine ni mapenzi ya Mungu, ni kwa faida yetu, Mungu amekubali kutupatia, lakini kuna kitu kinaitwa mashaka kinazuia. Ninaona sana hata nikihudumia watu katika huduma ya maombi, kuna watu ambao wanapona hapo hapo, kuna watu ambao unakuta baadaye, kuna mwingine pia haponi kabisa. Kama jana kuna binti aliletwa hapa akiwa ni kiziwi. Sijui mzazi wake yupo? Hayupo leo. Yule mama hayupo. Kwenda ni mchana ndipo atakuwepo. Alikuwa hasikii kabisa ile binti. Hasikii. Kamekaa hapo ndani nakauliza, akanisikii mpaka niongee kwa ishara. Umenielewa? Na kuna mwalimu mmoja alimleta wa shule ya sekondari hapa, ndiye alikuwa amemsindikiza. Nadhani si ni mwanafunzi wake, sielewi. Sasa wakati nilipokatazama, sikimbilii tu kuomba. Sikimbilii tu kuomba. Kwa sababu nikikimbilia tu kuomba itakuwa sasa naanza kutumia ujuzi wangu. Na nikitumia ujuzi wangu, Roho wa Mungu hayupo. Ndio maana kila siku nawaambia, mkiona miujiza mikubwa inatendeka, mimi sihusiki. Mimi ni waya tu. Mungu anaunganisha umeme wake unafanya kazi. Basi mimi ni sawa na yule punda aliyembeba Yesu. Siku ile alikanyaga mpaka vitambaa vilivyotandikwa chini, ila tu ni kwa sababu alimbeba Yesu basi. Haleluya. Hivi mnajua kwamba hii heshima yote mnayonipa hapa ni kwa sababu ya Yesu? Yaani Yesu akiondoka mimi ni sawa nampiga debe tu barabarani pale. Tena na vikumbo mtanipiga kabisa. Sasa mara nyingi sana ikija kwenye huduma ya kumwombea mtu, natamani sana wakati anapoongea. Ndio maana hata wakinisimulia humu ndani sipendi story nyingi, kwa sababu wakinisimulia story nyingi wananifanya na mimi niwe emotional, niwe na msisimko. Na mimi sitaki msisimko utaniongoza nifanye vitu kwa hisia. Nimekuhurumia sana wakati kuna Mungu aliyekuhurumia kuliko mimi. Nataka tu niambie straight, ta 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 ta, basi yatosha. Baba yako ndiye muhusika, mimi niliwaya tu. Sasa liwaya unalisimulia yote linahusika nini? Tunaanza kuelewana sasa. Sasa alivyokaa yule wakati anasimulia, alishikwa na shida hiyo ya kiziwi, akapelekwa hospitali, akapima, Wakasema sasa inatakiwa awekewe mashine. Lakini kilichonivutia ni jinsi yule binti alivyokubali kuja kuomba, ili hali madaktari wamesema awekewe nini? Mashine. Nikaanza kusema, huyu binti ina maana ameamini Mungu ni juu ya madaktari waliosema awekewe mashine. Nikamwambia Mungu, binti ana imani, ila ukiziwi wake unafunguliwaje? Mimi sijui, wewe wajua. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu akaniongoza, mwekee vidole masikioni. Na ndicho nilichofanya. Na nikamwambia funguka. Nikaweka mikono kichwani, nikamshukuru Mungu, nikaachia. Nikamuuliza vipi? Anasema nakusikia. Nikarudi nyuma, anasema nakusikia. Yule aliyekuja naye nikamwambia ongea kwa sauti ya chini. Sasa kwa sababu amezoea kwamba akiongea mpaka amguse, akaanza kumgusa, naambia usimguse. Ongea naye bila kumgusa. Akaongea. Akamsikia. Kamuuliza mama yake yuko wapi? Sema yupo, alikuwa yuko hapa mama. Kaambia muite mama yake. Mama akaja. Kaambia mama, muite mtoto wako kwa sauti ambayo ukiwa unamuita hasikii. Akarudi nyuma, mama akaita, mtoto anasikia. Mama akabakia kutoa machozi anasema, "Ee Yesu." Nikamwambia nafuu umejua Yesu, usije ukasema yeye mbaga. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna wengine wanafunguliwa hatua kwa hatua, wapo. Lakini kuna wengine kwenye kufunguliwa kwao hapo katikati wanaweza wakazuia uponyaji wao katikati kwa sababu ya mashaka. Maana tarajia aone matukio pale pale, kumbe Mungu yupo kwenye hatua za kwake. Haleluya. Kwa mashaka yanazuia majibu ya maombi. Sasa unaweza ukasema pia, mchungaji, nitavukaje kutoka mashaka hadi mtu asiye na mashaka? Narudia tena, Ellen White anasema if God's people would only exercise faith, God would work in a wonderful manner to accomplish this work. Kama watu wa Mungu wangelifanyia mazoezi imani. Kumbe imani inataka nini? Mazoezi. Sio swala la kukua siku moja kila kitu kiko sawa. Hapana. Ni mazoezi. Ndio maana mara nyingi nikifundisha hapa nimesema sipendi kuwafundisha mnione kama mimi ni unique, mimi ni tofauti. Hapana. Napenda kuwafundisha muone na mimi nilikuwa na mashaka kama wewe. Nilikuwa hivyo hivyo kama wewe. Lakini hatua kwa hatua Roho Mtakatifu akanivusha hatua. Nikutana na mtu ambaye mwenye mashaka, simshangai, maana mimi nilikuwa na mashaka. Kwa hiyo namwambia tu usiwe na wasiwasi, endelea kufanyia mazoezi imani. Imani yako itakuwa. Imani ni kitu hai kinakuwa. Imani ni kitu hai kinakufa pia. Kwa kinataka imani, ukitaka iendelee kukua, lazima uipatie vyakula vyake. Haleluya. Imani ina vyakula vyake. Mojawapo ya vyakula vya imani ni kuongea imani. Kiukweli mimi nikisikia mtu anasimulia Mungu akafanya, Mungu akatenda, yani nasikia kumsikiliza huyo mtu, hata kama kuna kitu nafanya naachia. Maana nataka nisikie Mungu alifanya nini. Hicho kitu kinakuza imani yangu. Ila sipendi sana story ambayo mtu anasimulia, yani wachawi wakanikatakata kabisa, yani mtu wa Mungu na madawa nikalishwa. Aya, unaongea vitu gani? Nataka tusikie imani. Sasa unasema mchungaji, ni kweli ndio nilivyotendewa hivyo. Hapo napo nawezaje kuongea imani kwenye matukio kama haya? Ngoja nikufundishe. Hata kama ulichanjwa usiku na mchawi, hilo tukio unaweza kulisimulia katika muktadha wa imani kwa namna hii: ninamshukuru Mungu, walivyojaribu kunitendea matendo ya ajabu, walichoishia ni kunichanja, hata kunichinja walishindwa. Haleluya. Umeona, ni statement ile ile, lakini kwenye muktadha wa nini? Wa imani. Chunga sana mdomo wako, unaongea nini? Unachokiongea kinakujenga. Acha stori za kuonyesha eti Mungu alishindwa. Mungu anashindwa wapi? Uliwahi kuona Mungu anashindwa?
Ongea ushindi wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Sababu nyingine ambayo inazuia maombi yasijibiwe ni mgogoro wa ndoa. Mgogoro wa ndoa. Najua hapa nimepiga Ikulu. Hapo ndio penyewe. Biblia inasema, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa ili kuomba kwenu kusizuiwe. Sasa unaweza ukasema, mbona kama vile Biblia imekandamiza wanaume? Biblia imekandamiza wanaume kwenye hili fungu kwamba ninyi ndio mnapaswa kuishi na wake zenu kwa akili kwa sababu zifuatazo. Wao wameambiwa ya kwao, wameambiwa wasio wanawake wapumbavu. Si ndio hivyo eh? Mwanamke mpumbavu anaharibu nyumba kwa mikono mwenyewe. Kwa hiyo wao wana kidonge chao, na chenyewe wala hakina rangi mbili, ni rangi moja tu. Sisi tukaambiwa tukae nao kwa nini? Ni mara chache sana mwanamume anafanya vitu kwa msisimko, ni mara chache. Mara nyingi mwanamume anafanya vitu kwa kutafakari, kwa kureason, kwa logic. Ndivyo walivyoumbwa mara nyingi. Ndio maana mwanamume ana uwezo wa kutawala hasira kabisa. Yaani mwanaume ukijikuta umeshindwa kutawala hasira ni tatizo lako, ila Mungu alikupa huo uwezo kabisa. Hasira inaweza ikaja kabisa. Mwanaume unaweza ukawa na hasira na ukajiambia kwa hasira hizi sitapiga mke wangu, na umpigi. Ila mwanamke akiwa emotional anaweza akaongea vitu baadaye akajilaumu, hivi niliongea nini sasa hivi? Ndio maana napunguza sauti. Ndio maana wanawake wengi wana mgogoro na marafiki zao wa kike wa kuvujishiana siri, kwa sababu siku mwanamke alipokuwa emotional na hisia zake akasimulia yote kwa mwenzake. Habari ya kwako. Yaani ana vimsisimko vyake tu moyoni huko vya hasira, akasimulia yote yote, akamwaga yote. Alipomwaga yote, hajui kwamba yule naye kuna siku atakuwa na hisia zake, atayamwaga kwingine. Kwa mwisho hivi mmegundua wanawake wakikaa pamoja, yani waweke 20. Viongozi wa kwaya mko wapi? Viongozi wa kwaya mpo? Mnachoongea ni uongo? Kesi nyingi mnaletewa za kike, za kiume, za kike nyingi tu, na wala hazina mbolea. Unaweza ukasikia kakesi kanakuja kama maji tu, maji maji tu. Niliweka maji yangu akanawia miguu. Unajua wanaume jinsi walivyo. Mwanaume anaweza akapeleka maji yake, mwenzake akanawia, mwanaume akija hagombani, maana ana reason. Hivi tugombanishe na ndoo ya maji, naenda kuchota mengine. Mama anasema kitaeleweka, maji yangu. Mimi ndo nimchotee, kitaeleweka. Kwa hiyo wazee mnisikilize. Kuna saa kabisa shetani anaweza akaingilia ndoa yako ili tu kuzuia maombi, mama akakuvuruga kabisa. Na niwaambie, mivurugo mingi inatokea wakati wa mfungo. Unajua ukiwa umefunga ndipo una attract mashambulizi. Yesu hakujaribiwa mpaka alipofunga. Sasa unasema mchungaji, nifanyeje? Wakati una jambo unahitaji kuombea la kwako la familia, ukiona mgogoro kwa mkeo, nakupa tahadhari kabisa, usientertain mgogoro, kubali kuwa mjinga, usizuie maombi yako. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana. Kaeni na wake zenu kwa akili. Sasa mwingine anasema mchungaji, lakini nimemkosea mke wangu, nahitaji kuingia kwenye maombi hata kama ni ya kufunga, namuomba msamaha lakini hataki. Haikuhusu. Kazi yako ni kuomba nini? Akigoma Mungu anajua.
Songa mbele. Sasa mgogoro, kuna mwingine nilimfundisha hivyo. Yaani Mungu atusaidie sana. Alipoomba msamaha mkewe akagoma, akamwambia goma tu, lakini mimi Mungu wangu anajua tayari nishaomba msamaha. Hapana. Hapana. Kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Kuwa mnyenyekevu. Sasa kuna wakati ninyi kama familia au mtu binafsi mnaweza mkakuta mambo hayaendi. Mnachokifanya hakiendi. Mnafanya mambo hayaendi. Unaomba maombi, huoni matokeo yake. Wakati mwingine sababu ni kwa vile kuna vitu vipo ndani kwenu, katika biashara, katika maisha, katikati yenu, vinavyozuia hayo maombi. Na hapa ndipo nitakapoishia nikupatie ushahidi wa kibiblia. Na hivi vitu ni mpaka viondoke ndipo maombi yanaweza yakaenda. Kuna baadhi ya vitu vinazuia kabisa. Nitakutajia baadhi. Nianze na wanandoa. Unaweza ukute mko wawili kwenye ndoa yenu. Mmoja anaamini matambiko, mmoja haamini matambiko. Lakini mko kwenye nyumba moja. Hapo mko kwenye vita kubwa sana. Kubwa sana. Ni pande mbili zinashindana. Sasa unasema mchungaji nifanyeje? Cha kwanza kabisa, wewe ambaye huamini matambiko, unatakiwa uamini ya kwamba upande wa ufalme wetu wa nuru una nguvu kuliko upande wa giza. Haleluya. Kwa hiyo uhakikishe unabadilisha maombi sasa. Badala ya kuomba kile kitu Mungu akupatie, omba maombi ya kuharibu hiki kitu ambacho kiko hapa. Kama umenielewa nipungie mkono. Narudia. Badala ya kuomba Mungu akujibu kile kitu ambacho ndio target yako, badilisha maombi sasa. Maana umegundua kuna kitu kinachoendelea hapa kwako. Omba maombi ya kuharibu hiki kitu ambacho kiko hapa sasa. Unajua uzuri wa Mungu ni huu. Kama kuna matambiko kati yenu, Mungu atayafunua tu. Kuna siku utayaona tu. Yaani hata kama afiche, kuna siku utagundua hapa mwenzangu, mimi ninamwamini Mungu, yeye anaamini kitu kingine. Utaona tu. Kuna siku atasahau hata kahirizi. Kuna siku utamnasa anafanya vitu, anamwaga unga, utamnasa tu. Kuna mmoja alikuwa anafanya vitu kama hivi. Sasa huwa kuna kitu anampulizia mume wake. Mume analala, hajui kinachoendelea. Lakini huyu bwana kila siku alikuwa anahangaishwa na ndoto fulani. Ndoto fulani. Unajua kuna ndoto zina maana. Zinamhangaisha tu, mwisho akamwomba Mungu, akasema Mungu, naomba unisaidie. Kama kuna kitu kinafanyika hapa ndani kwangu na mimi sikijui, Mungu nifunulie nijue. Sasa mama akapuliza dawa usiku, akajua ndume imelala. Kumbe ndume haijalala. Akaanza kufanya vitu vyake. Jamaa anaona kwa macho hivi. Na sijui wanakuaje, mama akaona kama vile jamaa haoni, kumbe anafanya nini? Sasa ni design ya mama ambaye mkienda kwa mchungaji, maana kuna wakati jamaa alishtaki kwa pastor, ila kwa sababu hana ushahidi wa kukamata, yule mama anajua kujidefend kwa machozi. Mtu wa Mungu, naonewa, baba naonewa, mpaka mchungaji sema, hey, alo, unamuonea mama wa watu. Sasa awamu hii jamaa alivyoona mama haelewi kinachoendelea na anaendelea na shughuli yake, akachukua simu akarekodi tukio lote, akamaliza, akasevu, akalala. Asubuhi akamwambia, usiku ulifanya hivi. We! Akaruka, mimi we umeanza ile mambo ya kunipeleka kwa mchungaji tena. Akasema, nakwambia hivi, nimekuona. Akagoma. Akapigia simu pastor. Sasa pastor, njoo. Pastor akafika. Pastor akamvuta pembeni yule jamaa, akamwambia, wewe, nilishakwambia usitese huyu mama wa watu. Unamsingizia. Akasema, sasa mimi namsingizia. Simu hii hapa. Kocha. Mchungaji akataza, sema, pozi, weka pozi, aishi hapo hapo. Sasa kuona vinavyoendelea. Kwa kifupi vile vitu vilichomwa kabisa vikaisha. Na nikwambie, baada ya yule mama kukiri, si kwamba alipewa talaka, hakuna talaka ya design hiyo.
Waliyamaliza, na siku Mungu alipotakasa ile nyumba, mambo yao yalienda vizuri mpaka leo. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu, usidanganywe. Hakuna shetani anayeweza kumfukuza shetani mwenzake. Haipo. Mganga na mchawi lao wanacheza dini tu. Ukifika pale unasema mtu wetu kaja, ongeza. Na hata hapa natoa wito kabisa kwamba kabla ya kumaliza hili kambi, ni bora kama una kitu kule kilete kidesign, sio lazima utangaze. Hata jina lako hatuna haja ya kulijua. Wewe njoo tu, tembea, kadondoshe tu hapa, ondoka. Tutakakuta hapo, tutakachoma. Na wala hatuulizi aliyedondosha hapa ni nani. Haitusaidii. Mungu atusaidie sana. Sasa katika miji ambayo Israeli alikuwa ametakiwa kuvamia, moja wako ilikuwa ni Yeriko. Jericho ulikuwa ni mji wa kipagani, ulikuwa umejaa upagani, miungu, miungu, miungu. Na miungu yao mingi ilikuwa inatengenezwa kwa dhahabu. Ndio maana Mungu akatoa amri mapema, akamwambia Israeli, mnapoenda kupigana mkaukamata Yeriko, chochote mtakachokikuta, iwe ni nguo, iwe ni dhahabu, vimewekwa wakfu. Na ile wakfu hakuwa na maana wakfu mvibebe, anasema haribuni. Kwa nini anasema mharibu? Mharibu kwa sababu mkikaa navyo vitawaletea madhara. Hasa walipoingia kushambulia, mtu mmoja ambaye anaitwa Akani, mnamfahamu sana, kwenye kupiga vita, piga vita, ndume ikakuta mavazi pamba safi, akasema hawa jamaa teknolojia iko juu, wana nguo nzuri hivi, halafu eti Mungu anasema tuharibu. We! Akakuja na huenda kuna mtu alimuuliza, Akani unapeleka wapi? Naenda kuchoma. Kusanya kusanya, akaweka mahali, akakuta mahali dhahabu, lisanamu limungu la dhahabu. Akasema hey, hawa jamaa yani ni wastadi. Akachukua. Akani unapeleka wapi? Si Mungu alisema tuchome, naenda kuchoma. Asa wenzake wote kila walivyokuwa wanakatiza pale, wakitazama chap, wanakuta kuna dhahabu, wanakuta kuna zile nguo. Si kwamba hawakuona, lakini kila mmoja anaziogopa, anaogopa. Na huenda wanauliza kwenye kikosi chao, nani amekusanya? Akani huenda hata haogopi, anasema ni mimi. Kwa nini? Anasema naenda kuchoma, naenda kuchoma. Haya basi ukachome. Akachukua akapiga kwenye pamba yake hapa vizuri, akabana Akani huyo, akaenda akafukia. Hakuna mtu aliyejua, ni kimya kabisa. Naomba hapa mnisikilize. Kuna baadhi ya makanisa hamna maendeleo ya pamoja, si kwa sababu wote mna shida, ila kuna kosa la kiongozi lililofanyika linatafuna laana kanisa zima. Unasema mchungaji, ni kama lipi? Ni kama baadhi ya viongozi wa kanisa wanaweza kuhamasisha wenzao kuzuia zaka isiende makao makuu. Na wanaambia tu tufanye hivi ili, tufanye hivi ili waje, tufanye, wana sababu zao za kimsingi kabisa. Ni kweli kabisa, huenda kuna mahali makao makuu walikosea kwa sababu nao ni watu kabisa, inawezekana kabisa, lakini njia mnayoitumia inawaletea laana kanisa zima. Sikia, kuna wakati mwingine viongozi walifanya kosa la kumshambulia mpakwa mafuta hadharani, na wako watu waliokuwepo, watu wazima wanaojua ni vibaya, na wakaamua kunyamaza na kuchukulia kawaida. Hilo ni kosa la kiongozi, linaweza kutafuna kanisa na jumuiya, msipate maendeleo mpaka mlisafishe. Naomba unisikilize, hii itakusaidia. Hata kama mzee wa kanisa, mchungaji amekosea, acha Bwana ashughulike naye, ndiye aliyempaka mafuta na wala sio wewe. Nenda kamuulize Daudi. Daudi atakwambia Sauli alikosea, nilikuwa na ushahidi kabisa na ilikuwa ni mchinje, ila nilivyokumbuka mafuta nilirudisha upanga wangu. Sasa wanasema mchungaji, tunaondoaje kosa kama hili? Mnisikilize, maana nyinyi ni watu wazima.
Ukakuta mko kwenye kikao, iwe ni baraza, mkutano aina yoyote, mtu anaibuka kumshambulia mzee wa kanisa au mchungaji personally, anamshambulia kwa maneno makali. Na kweli unajua mchungaji wako amekosea, mzee wako wa kanisa amekosea, lakini njia inayotumika ya kumshambulia sio sahihi, na wewe uko pale ukanyamaza, usidhani umepona, imekula kwako. Unasema mchungaji nifanyeje? Mwenye hekima anasimama pale pale na kumkemea yule anayefanya kile kitendo ili kuiondoa laana isiwatafune wote. Ukisimama na kumkemea yule, ile laana kama hatatubu itakuwa ya kwake, ila umeokoa kanisa. Sijui kama naeleweka. Tena mwambie kabisa, wewe unayefanya hivi kaa chini. Huwezi kumwambia mzee wa kanisa hivi, huwezi kumwambia mchungaji hivi, kaa chini. Na watu wote Biblia inasema wakati ule waseme amina, kwamba wakisema amina hatuungi mkono style aliyotumia huyu bwana, mtakuwa mmeondoa tatizo. Ukisikia watu wanajimobilize kuzuia zaka na sadaka, usihusike katika huo mpango. Waambie bwana, ni kweli ofisi ya kule imekosea, nao ni wanadamu, ila hiki mnachokifanya sikuungi mkono, acha, utakuwa umeokoa kanisa. Haleluya. Yoshua akaona kamji kanaitwa Ai, akasema aka tunakapiga. Kiukweli hata mimi nimekosea kutamka neno Ai, maana ule mji hauna jina kamili. Maana neno Ai, Ai ni mji, ndio maana yake. Ukisema tu Ai ni mji, ina maana wao walishindwa kujua unaitwaje, wakasema Ai ni mji. Akauliza wale makamanda wake, akamwambia mlivyoangalia mji tunaupigaje? Akasema mzee usihangaike, wakienda tu kama watu 2000 hivi 3000 wanatosha, tusitumie manpower kubwa kama mji kadogo. Akasema sawa, tengeneza kikosi. Wakatengeneza, wakaenda. Wakati wanashambulia wale wakule wakaanza kuwapiga, wakawapiga, wakawapiga, watu zaidi ya 30 na kitu wakafa. Na Israeli akakimbizwa mbele ya adui zake. Nikwambie, ukiona adui yako anakukimbiza, kaa chini, tafakari, Mungu yuko wapi? Usikimbilie kulalamika, kaa chini, tafakari. Wakakimbia, wakakimbia, wakakimbia na wakashambuliwa mara kadhaa. Biblia inasema ndipo Yoshua akamtafuta Bwana. Fungua kitabu cha Yoshua ya 7. Mchungaji, nisomee fungu la 6.
Yoshua sura ya 7 na lile fungu la 6. Yoshua akararua mavazi yake,
Yoshua akararua mavazi yake,
akaanguka kifudifudi mbele za sanduku la Bwana hata jioni.
Hebu stop kidogo. Hivi mnaelewa hii kitu ilivyo nzito? Huyu mwanaume amerarua nini?
Basi
Alafu yuko kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Kuanzia saa ngapi?
asubuhi mpaka jioni.
Mpaka jua linazama, ndume iko hivi tu. Mnamwambia mzee njoo ule chakula, anagoma. Anakuambia haiwezekani, siwezi kula mpaka Mungu anijibu. Ni kitu gani hiki? Endelea kidogo.
Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao.
Na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani vyao.
Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kuwatia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza?
Ndio.
Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani.
Ndio.
Ee Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi.
Naam. Stop. Yaani maana yake ni hii. Mungu, kama tumepigwa na kamji kanaitwa Ai, na hao jamaa wakajua hawa wametupiga, si watatumaliza? Maana akasema kumbe jamaa hawana nini? Hawana nguvu. Endelea kidogo mchungaji.
Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Fungu la 10.
Ndio.
Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi?
Sikia majibu ya Bwana sasa. Inuka. Stop. Stop. Funga Biblia. Sikiliza.
Umesikia swali la Mungu la kwanza? Jamani, mmesikia swali la Mungu la kwanza? Anamuulizaje Yoshua? Yaani mpaka Mungu anashangaa. Niwaambieni, kuna vitu vya kuombea na kuna vitu vya kuchukua hatua. Yaani kana kwamba anaambia Yoshua, kuna vitu vya kuombea na kuelewa, lakini hiki unachokifanya sio cha nini? Sio cha kuombea. Mbona umefanya hivi? Umejitesa kuanzia asubuhi mpaka hiki kitu sio cha kuhangaika hivi. Unajua kuna baadhi ya watu mmefunga mpaka malaika wanawahurumia. Kwamba mbona hiki kilikuwa sio cha kufunga? Huwa nawaambia watu, ukiona umepiga dua ndani kwako, unasema Baba, katika jina la Yesu nishushie mpunga nile. Tena unanukuu kabisa na ahadi za Bwana, maana ulisema ombeni lolote nanyi mtapata. Tena Baba ulisema ya kwamba mtafanya makubwa kuliko haya. Sasa nakusihi Mungu, gunia la mpunga na la mahindi Baba, na maharage na madebe ya mafuta, mfalme wa amani, kwa jina la Yesu, amina. Ukiona yameshuka ti, usile. Huyo sio Mungu. Mungu hagawi kwa design hiyo. Mungu anasema zitabarikiwa kazi za mikono. Nenda kafanye kazi, baraka iko kazini. Haleluya. Nenda kachape kazi. Niliwahi kuona mwingine yuko kwenye ATM anakemea kwa jina la Yesu, hela zitoke. Baba ulisema tutauambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, nami nasema ATM funguka. Hola, haifunguki. Ndugu zangu, tofautisheni vitu vya kuombea na vya kutendea kazi, havifanani kabisa. Kuna hadithi moja nilisimuliwa na mzee Lekundayo kwamba kuna askofu mmoja, mtoto wake alikuwa akisikia tu kwenda haja ndogo, anaenda kwenye kitanda cha baba yake, anakojolea, akimaliza anaondoka. Siku hadi siku. Hasa baba anawaita wachungaji wenzake, anasema jamani, nina jambo la kuombea hapa. Jambo gani? Na mtoto wangu mchana kweupe akisikia kwenda haja ndogo anakwenda kwenye kitanda changu, jamani tumuombee. Basi si askofu amesema? Wachungaji wakaomba. Siku ya kwanza wakaomba, ya pili. Baada ya muda askofu akaja, jamani tuliombea ile jambo bado. Mchungaji mmoja akasema, nafikiri tunakosea. Kakikojoa niite. Asema kwa nini? Sema mimi nina dawa ya tatizo, lakini hii dawa uniruhusu tu, mimi nitaingia mpaka chumbani. Basi kakakojoa. Askofu akamuita mchungaji akaja. Akachukua kale katoto akakatandika viboko vya kutosha. Akamwambia awamu nyingine kakirudia, hii ndiyo dawa hii. Kakachapwa, hakakukojoa kitandani tena. Unajua kuna vitu mnaviombea hata hakuna haja ya kuombea, hakuna haja kabisa, haipo. Mtoto wako anarudi saa 4, saa 5, ni kijana mdogo, unasema tupige magoti tuombe. Hata malaika anakushangaa. Muonye mara ya kwanza, muonye mara ya pili, muonye mara ya tatu. Kitakachofuata, fuata maandiko. Usimnyime mtoto. Hata mimi naongea na nyie nilichapwa. Nilichapwa na baba, nilichapwa na bibi. Wote walinichapa. Baba alinichapa mara ya mwisho, sikuchapwa tena. Kilikuwa ni kipigo cha uhakika. Na niliambiwa nifute machozi. Na mzee wetu alikuwa na sheria. Anakuchapa ukiwa umeshiba. Kula kwanza ushibe. Ndivyo upokea adhabu. Bibi yeye hakunichapa, alinifinya kwa kutumia shilingi 5.
Ile yenye mkungu wa ndizi. Juzi nimeenda nyumbani nimemkumbusha akacheka, akasema unakumbuka tu. Maana ilikuwa ni cha ukweli. Tulikuwa na tabia ya kuangalia wageni wa kila. Najua wengi walikuwa na hiyo tabia hapa. Niko na watoto wa mjomba wa nani, tuko wengi, unajua ile group ya kwenda kwa bibi. Bibi yetu seriously ni mkarimu mpaka leo. Yuko na miaka karibia 90 sasa. Ila bado analima. Analima kama kawaida. Usishangae mpare mpaka akwambie miaka yake. Asipokuambia usitabiri. Msinione hapa na siku za kutosha hapa. Yule bibi ni mkarimu kwa kweli, yani kiukweli nimejifunza kwake mengi. Yeye chakula lazima aweke kwa ajili ya wageni asiowajua. Kwa hiyo wakikatiza tu anakuambia kuna magimbi hayo. Hasa wageni wakija tunawachunguza, maana baada ya hapo ndio story tunapiga. Yupi mgeni alikuwa anakula faster? Hasa bibi akatunasa. Sikio tunajadiliana. I say, tunaambiana na mdogo wangu, I say, huyu kuna yule aliyevaa nguo nyekundu da kawaumiza wenzake leo. Bibi akasikia akatui, njoni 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 njoni. Mlikuwa mnasemaje? Kila mmoja alikataa. Kumbe akasema sawa, siku yaje. Akatuambia tu straight, nimewasamehe ila nisiwaone tena mkiangalia wageni wakila. Sasa siku moja wageni wakaja, tukakimbia nje kidogo, uvumilivu ukatushinda. Tukaambizana twende. Tukaenda. Kufika pale tukaanza kuangalia wageni wanakula. Sasa kuna jicho la bibi akikupiga hilo. Sasa akampiga mwenzangu ta. Yule alipopigwa akajidai yuko busy na vitu vyake anajikuna. Sasa anatupa signal sisi kwamba acheni, tumekamatika. Hakuna aliyeelewa signal, tumeng'aza macho hivi. Wageni walivyoondoka tu, tunaitwa mmoja mmoja chumbani. Nakumbuka mimi nilikuwa wa kwanza. Na nakuwa wa kwanza kwa sababu ndio nilikuwa kinara. Njoo. Nikaingizwa ndani, akanipakata tap. Si niliwakanya msiangalie wageni wa kila? Nikamwambia ndio. Leo mmefanyaje? Na nyamaza. Si unajua mtoto huwa ananyamaza ukimkamata kwenyewe. Akanambia sasa tulia. Akachukua shilingi 5. Alipopiga ile ya tatu maumivu nataka kulia, akanambia nyamaza. Umewahi kulia kile kilio ambacho tunafanya tu Finya finya finya. Akaniambia sasa utoke ukamwite mwenzako, ila ufute machozi na asijue umefinywa. Sasa inabidi ujikaze mwenzako naye apate. Isije kwa umepata mwenyewe. Tulifinywa na hatukurudia. Kuna vitu sio vya kuombea, vingine ni vya kufinya. Ila tu katika adhabu, usimchape mtoto ukiwa na hasira. Ni mbaya sana. Subiria mpaka hasira zimefanya nini? Zimeisha. Wakati nafundisha mtu mmoja akasema, hivi watoto wako unawachapa? Nawachapa. Yaani kwa mfano Junior mkimuuliza atakwambia baba ananichapa. Ila namchapa katika staili ambayo na yeye anaridhika. Tunajadili kabisa. Kosa lako umeliona ndio. Liko hivi sawa. Sasa kwenye viboko ninamwachia anachagua mwenyewe idadi, ila namlimit kisaikolojia yeye bila kujua. Kwa mfano, namwambia sasa unakubaliana nikuchape? Sema nimeelewa. Mimi ni wa kuchapa. Kati ya viboko 10 au 5 unachagua nini?
Kiukweli target yangu ni viboko, ila inabidi nimpe 10 ili 10 aikatae, aikubali 5 kwa ridhaa yake. Kwa yeye kwenye akili yake anajua ndiye aliyepanga vile vitano. Kwa hiyo mwisho anakubali vitano. Anapata vitano na baada ya hapo harudii kosa tena. Kweli kijana unaomba Mungu nipatie mchumba, Mungu nipatie mwenzi wa maisha. Umegomea Shinyanga, hutaki kwenda hata Geita. Jamani, Mungu nitendee muujiza nipate mwenzi, lakini wakikutazama tuwe mvulana jinsi ulivyo ni mvivu, kazi hufanyi, alafu pia hauko smart. Nisamehe, huku Shinyanga hawapo. Wapo. Ay. Huyo nikwambie, hata kama una nguo chache, kuna namna ya kuzipangilia na ukavaa vizuri ukawa smart. Unataka kuoa, umekaa hapo mbele hapo, watu waliokaa huko nyuma yako, upepo ukipiga namna hii wanatamani pa kuhamia. Hawakusemi vizuri kuwa wasichana kule nyumbani. Dada, kuwa smart. Haleluya. Kuna vitu sio vya kuombea, ni vya kuchukua nini? Hatua. Chukua hatua. Eti chakula kiko mezani, Mungu wa neema yote, niwekee chakula mdomoni Baba. Kula. Mungu anamwambia Yoshua, mbona unapiga magoti hapo? Hii habari sio ya kukutesa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Simama. Yoshua akasimama. Mungu anamwambia kuna kitu kimetendeka, kuna kitu kipo ndicho kimewalaani. Anasema ni nini? Nenda kakitoe. Pitisha watu ukague. Watu wengi wananiuliza, mchungaji, kwa nini Akani aliuawa na familia nzima? Leo nakupa jibu. Maana ilitakiwa angalau afe yeye mwenyewe, lakini anapigwa na familia nzima. Hatua ilikuwa ya kwanza, inapita kabila kwa kabila. Wanapokuja pale, Mungu akiwasha tu lile jiwe lake mbele ya kuhani, tap, wanajua kabila ndio ile hapa, kaa pembeni. Walipokuja kabila la Yuda, iliwaka taa sharp, na ni aibu kwa kabila la Yuda, maana ni kabila la kifalme. Wafalme hawaibi. Si mnakumbuka jana eh? Nimwambia tumepandishwa cheo. Hatuwezi kuiba zaka, maana sisi ni watoto wa kifalme. Akasema pitisha kaya kwa kaya, ikapitishwa. Ilivyokuja ya upande ule wa kina Akani ikawaka tap. No, ilikuwa ni mbari kwa mbari, ikawaka. Ndipo kaya kwa kaya, chap, ikawaka kaya ya Akani. Akasema hii hapa nitengeni hapa. Tenga. Njoo. Yoshua nampenda sana. Alisema maneno haya. Mwanangu, alianza na maneno haya, mwanangu, mtukuze Mungu. Haleluya. Kwa nini anaanza mtukuze Mungu? Kana kwamba anamwambia ni lugha ya kiutu uzima. Sawa? Ukikuta mtu mzima anakuambia kaa vizuri, usitafute akwambie kila kitu, jichunguze. Tumeelewana? Ndio maana hiyo. Akiwa mwanangu, mtukuze Mungu, alikuwa na maana una chance kama utanyenyekea na kuomba msamaha ukasamehewa. Niambie ukweli. Ukweli aliuongea lakini hakutubu. Aliungama lakini hakutubu. Kuna tofauti kati ya maungamo na toba. Yakaungama, maungamo ni kukiri. Akakiri, ndio nimechukua, nimeiba. Alipomaliza, Yoshua anasubiria huyu mtu atubu. Hamna kitu. Na siku zote wasiotubu wanakufa. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Vitu vikaletwa, wakakusanywa sehemu moja, mkewe na watoto na vitu vyao vyote. Watu wakaokota mawe, wanapiga ti. Hawajali kwamba limeangukia kwenye bega au kwenye kichwa, na yule ni mtoto au ni mtu mzima, wote Wakapiga wote, jiwe likajaa mpaka juu kabisa. Unasema kuna kosa gani? Huyu Akani wakati analeta vitu hemani, lazima mke wake aliona. Unaniambia mchungaji, hapana, hiyo sio kigezo mchungaji. Inawezekana kabisa huyu mama hakuwepo. Lakini swala la pili, Akani alichimbia. Huyu mama asishtuke pamechimbwa, asishtuke. Na wakati Yoshua anatoa maelekezo ya Bwana, walisikia wote, na ilibidi huenda na watoto waitwe. Kuna vitu nimeficha hapa, msiseme. Hata mtu akija kuwauliza msiseme. Watoto wakaingia kwenye shida. Naomba unisikilize, itakusaidia. Kwenye Biblia kitabu cha Waebrania sura ya 7, utaisoma kwa muda wako ile sura yote, utakutana panaelezewa habari ya Melkizedeki, sura ya 6 samahani. Melkizedeki pamoja na Ibrahim, anasema hata Lawi anayepokea sehemu ya 10 naye pia alitoa sehemu ya 10, maana alikuwa katika viuno vya baba yake Ibrahim hapo alipokutana na Melkizedeki. Nami nawaulizeni, Lawi ni nani kwa Ibrahim? Watu wamechanganya mafaili. Ni nani sasa? Ni mjukuu, ni kitukuu? Ni kitukuu. Wakati Melkizedeki anakutana na Ibrahim anatoa zaka, Lawi alikuwa amezaliwa? Isaka? Hamna. Lakini zaka iliyotolewa wakati ule ilishusha baraka mpaka kwa kitukuu. Sijui kama inaeleweka hivi vizuri. Mna habari, kuna baadhi yenu hapa mnaishi maisha mazuri kwa sababu babu zenu walikuwa ni wakarimu kwa watu, na hata ukuwepo na wala babu hukumuona, lakini babu yako alikuwa ni mtu mkarimu, alikuwa mkarimu kwa watu, watu wakiwa na shida alikuwa anakwenda kwake na anawasaidia bila kujali. Babu yako alishakufa, lakini zile baraka zimekukamata mpaka leo, hata huna habari kabisa. Hasa jiulize juu ya zaka iliyoliwa kwa makusudi, na yenyewe inakwenda mpaka wapi? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ina nguvu. Ndio maana watoto wote wakakamatwa na shida hii. Mara walipopiga mawe wakamaliza tu, Mungu akamwambia Yoshua, sasa usiogope, nenda pambana na watu wa Ai. Ndipo mawazo yanafunguka, Yoshua anapata tekniki mpya ya kupigana. Naomba unisikilize. Kuna watu hapa akili zenu hazitafunguka mkapata mafunuo mapya ya kazi mpaka muanze kuwa wakarimu. Kabisa nakuambia hii. Acha hii habari, mtu anakuja ana shida na una uwezo wa kumsaidia, alafu unaamua kupotezea. Mungu akusaidie uache hii tabia. Acheni kusaidiana kwa sababu unamfahamu ni mtoto wa fulani. Acha hiyo tabia. Acha. Saidia mtu ambaye unajua ana shida, hata kama hatakuja kupa asante. Saidia na usingoje asante hata siku moja. Ukingojea asante unasubiria malipo. Unajua, nimemtukuza Mungu sana nilipokuja hapa juzi. Juzi tu. Na mzee Maiga kuna mahali tukaenda nikapewa ushuhuda wa kitu ambacho nilikuwa nimeshakisahau kabisa. Wakati nilipokuja Rubaga, kuna mama mmoja alikuja akaniambia habari ya mtoto wake ambaye anatakiwa aende shule. Na huyu mtoto ni mtoto ambaye kweli ana akili, lakini ukitazama hakuna namna kabisa ile familia kumsaidia akasoma. Mama alivyonisimulia nilisikia uchungu moyoni mwangu sana. Na kitu ambacho kinaniuma sana ni pale ambapo ninapoona watu wanachangia sana harusi, lakini hawachangii watoto waende shule. Harusi unachangia 200,000, ila mtoto wa fulani aende shule hujali. Basi tukaomba na yule mama.
Nikamwambia nenda kamuone mzee fulani. Kwa sababu ile mzee hajaniruhusu nimseme jina lake, sitamsema maana yuko hapa. Nikamwambia nenda kamuone huyu mzee. Yule mzee hata sikumwambia kwamba kuna mtu atakuja kwako ana shida ya ada, hata sikumwambia. Nimwambia tunenda, ukifika muonyeshe hii barua ya mtoto na vitu vinavyohitajika, acha hapo, Roho wa Mungu ataongea naye. Haleluya. Yule mama akafuata lile neno kama nilivyomwambia, akaenda kwa yule mzee akamkabidhi ile karatasi. Yule mzee akamwambia nenda uje siku fulani. Siku aliyokuja yule mzee alimnunulia mtoto vitu vyote vinavyohitajika na ada, akamwambia nenda shule. Na yule mtoto ni bright, ni wa huku huku kwenu, amefaulu, amepata division 2. Sijasema tu. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, msione kwa nini nagandamiza hapa. Nagandamiza hapa kwa sababu ninajua kama kuna kitu kinatugharimu ni uchoyo. Na kama tunasaidiana, tunasaidiana kwa kujuana. Uongo kweli? Hiyo kitu iishe hiyo. Haleluya. Ukifanya hiki ninachokuambia, ubongo wako utafunguka, utaanza kupata vitu vipya. Yoshua alipomaliza hili zoezi tu, sikia alichokifanya. Akapanga vikosi, ndipo nitamalizia hapo. Akapanga vikosi majeshi yake, akasema jeshi la kwanza jificheni, jeshi la pili nendeni vitani. Kikosi cha kwanza, cha pili. Mkifika pale wakati wa kupigana, wale watu wakija watajua kabisa mmewaogopa kama mwanzo. Unanisikia vizuri? Naomba unisikilize hapa. Kwa hiyo wakati wanawashambulia, jaribuni kama mnapiga mnapiga mnapiga, alafu baadaye mjioneshe mmeogopa, mkimbie. Mkikimbia wataanza kushangilia kwamba wamewazidi, watatoka wengi. Wakitoka wengi sasa, ninyi mlioko kule muanze kutoka mlioko maporini haraka sana, muende kwenye ule mji mkauchome. Mkiuchoma moto, hakikisheni mnachoma katika staili ambayo moshi unakuwa mwingi. Wale waliotoka kuwakimbiza ndugu zenu wakigeuka wakiona moshi unawaka, watajua mji umeungua. Kisaikolojia wataogopa. Kumpiga mtu mwenye hofu ni rahisi. Haleluya. Hamjawahi kuona lijamaa likubwa linapigwa na kajamaa kadogo mpaka linakimbia? Ni woga tu. Hata mimi usinione hapa, nilikuwa nafurukuta. Ila mimi kupigana kwangu wakati huo kabla sijampokea Yesu, maana ndiye aliyenibadilisha baadaye, nilikuwa na katatizo ambako lazima nilipize kisasi. Lakini ushindi wangu wote kwenye kupigana, maana nilikuwa napiga mpaka watu warefu wakubwa. Siri yangu ilikuwa ni kwamba kabla ya kupiga na hakikisha namshushia mkwala wa uhakika mpaka mwenyewe anaogopa. Na kwenye kushusha mkwala namtajia list ya watu niliowapiga wakubwa. Namsogelea, namwambia nitakupiga kama nilivyompiga Juma. Hasa kumbuka Juma, nilimgaragaza Juma mpaka akaomba po. Kumbe namchezea akili. Mwisho jamaa anawaza, kaka jamaa kama kalipiga Juma akaomba po. Kwa hiyo ndipo namsogelea. Nikimsogelea ngumi ya kwanza tu ya pili, nasema nitapigwa staili ya Juma huyo. Hasa akiondoka, mnajua mambo ya shuleni. Akikimbia watu wanazomea. Wakizomea ndio wamemmaliza kabisa. Kisaikolojia ukiruhusu hofu, adui anafanya nini? Walivyoingia wakaanza kuwavuta maadui zao, wanawafuata wanawafuata wanawafuata. Wakafika sehemu ambayo walikubaliana kupeana signal ili kikosi kile kitoke, kikatoka kikaangamiza ule mji. Walivyogeuka tu wakasema, he, mji unaungua. Wale wengine wakawashambulia, wakawamaliza kabisa. Kuna mambo yako hayaendi kwa sababu unatumia njia ambazo sio sahihi. Na hizo njia akili yako haitafunguka mpaka utende kitu fulani katika maisha yako. Naomba msimame niwaambie kitu.
Endapo kuna vitu vya kiganga katika nyumba yako, vinazuia maombi. Endapo kuna wizi wa zaka, unazuia maombi. Wizi wa sadaka unazuia maombi. Ondoa hivyo vitu kwanza, ili adui zako wasikushinde. Haleluya. Haleluya. Wafanyabiashara, naomba mnyooshe mikono. Wafanyabiashara, nataka niwaambie siri. Wafanyabiashara, asante sana. Ninawaomba wafanyabiashara, pamoja na matoleo ya zaka na sadaka mnayotoa, ninawasihi jipangieni utaratibu wa kusaidia wajane na yatima. Haleluya. Jipangie tu utaratibu mwenyewe tu. Jipangie. Huna haja ya kuambiwa na mtu fanya hivi, hapana, jipangie tu. Lakini hata kama sio mfanyabiashara, mtu wa kawaida, panga siku ambayo unakwenda hospitali. Kama nyie mko hapa mkoani, mna hospitali ambayo hapa kuna watu wako pale hawana msaada kabisa wa mtu yeyote, hawana. Panga siku ambayo unakwenda pale, si kwamba unakwenda kwa mtu unayemfahamu, nenda kwa mtu ambaye humfahamu. Fika pale, Roho Mtakatifu atakuongoza kwa mtu mwenye shida wakati ule. Nenda, kama ni pesa ama ni kitu, fika pale, toa. Mna habari kuna mtu anakwama hapo kufanyiwa operation kwa sababu ya 200,000. Eh? Wapo. Hata laki tu wapo. Kitu ambacho tunaweza kusaidia kabisa. Hivi umewahi kufunga safari ukaenda ukamuuliza daktari pale kwamba hebu niambie ni nani hapa ambaye amekwama pesa, ambaye hajafanyiwa operation kwa sababu hana hela, akuonyeshe na uje utafute pesa. Tafuta pesa kana kwamba unamtafutia mtoto wako, alafu ipeleke pale, mwambie doctor, nimeleta au nimedeposit, bank slip hii hapa, mfanyeni operation huyo mtu. Uniambie hii kitendo ukikifanya kwa moyo wa dhati moyoni, eti Mungu atanyamaza kimya? Sio Mungu ninayemtumikia mimi. Mimi ninayemtumikia anasema hakika yake sitasahau thawabu ya mtu huyo. Mungu atusaidie sana. Tunakwenda kwenye maombi sasa. Maombi haya ni kumwomba Mungu endapo kuna kitu kinachozuia atufunulie. Maana kuna vingine hatuwezi kuviona. Kwani Yoshua alijua kwamba Akani ameficha? Hakujua. Tumwombe Mungu leo. Tumwambie Mungu, nisaidie niweze kujua nini kinachozuia. Ni kundi moja tu nitaliruhusu lije hapa mbele, la wale wanaobatizwa leo, walioandikwa majina na ambao hawajaandikwa. Hao watakuja hapa mbele ili wachungaji wawashike mikono. Naomba msogee hapa mbele. Wale wote ambao wanakwenda kubatizwa, uliandikwa jina, hujaandikwa, sogea hapa. Asikia mwito ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafi taka, ni utimilivu. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Kinachozuia? Je, ni zaka, ni sadaka, au ni watu ambao walihitaji msaada wako ukashindwa kuwasaidia? Yesu, asante kwa neema uliotupatia mchana wa leo. Masaa haya tumeisikia sauti yako na vizuizi vya maombi tumevifahamu, japo ni baadhi tu, najua viko vingi, lakini somo hili umeleta kwa makusudi kabisa, maana huenda kuna mmoja wawili ambao leo wanapiga hatua moja mbele. Vitu vyote ambavyo vinakuwa ni vizuizi, Mfalme wa Amani, ambavyo hatuvioni, tufungulie macho tuweze kuviona. Ambavyo tumeviona tusaidie tuchukue hatua ya kuviondoa. Endapo kuna mtoto wako leo maombi yake yamezuiliwa kwa sababu ya vitu hivyo, tusaidie Mfalme wa Amani, maana pasipo wewe hatuwezi lolote. Yesu, nakusihi sana asubuhi hii, endapo kuna aliyekuja hapa ni mgonjwa, ukampatia uponyaji. Tunatamani kujazwa Roho Mtakatifu. Yeyote ambaye ana tamaa ya kujazwa Roho Mtakatifu, ukapate kumjibu dua hii. Tazama hao waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, naomba uendelee kuwazingira kwa utukufu wako, na huduma ya leo ya ubatizo ikawe ni huduma ya kuanza maisha mapya katika maisha yao. Washindie dhambi, lakini pia wapatie hekima na maarifa ya kutembea chini ya neema yako. Ninakutukuza maana leo umesema nasi na uko tayari kutusaidia. Tutendee utakavyo, maana we ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.